Utu.
A state.
Ndio anasema
That's why it says,
zamani zile tulienenda katika tamaa za mwili na za nia, lakini Yesu kwa kusulubiwa kwake akatukomboa kwa neema yake na hayo yote.
in the past went to the lust of the flesh, but Jesus, through his crucifixion, he redeemed us through his mercy from all that.
Na anakomboa hata leo.
And he redeems even today.
Damu yake ilimwagika ioshe dhambi yote.
His blood was shed to cleanse all the sins.
Lakini nani atakaye?
But who wants now?
Ni nani mwenye bidii hiyo?
Who is diligent that way?
Nani mwenye bidii hiyo ya kutafuta utakaso hiyo, kuwekwa huru?
Who is diligent that way? To seek that holiness, to be delivered.
Haleluya.
Hallelujah.
Nani yuko?
Who is there?
Kitu kikubwa viwili watu watafuta duniani: kupona magonjwa na kufanikiwa baraka.
The greatest two things people are seeking in the world: healing from the diseases and prosperity.
Basi ndio wokovu wa watu.
That is the salvation.
Lakini hili kuwa kiumbe kipya si rahisi.
But this, being a new creature, it's not easy.
Ndio waweza kushangaa na mtu kama huyu afananaye na heshima hii amefanyaje jambo lile?
You may be surprised. And one like this one here, who sounds to be having all the honor, how did he do this matter?
Hajatafuta vile alivyoamini mpaka akaponywa.
He hasn't sought the way he believed to healing.
Hata anaweza shuhudia watu wakaokoka, maana aliona miujiza.
He can testify to people to be healed.
Hivyo hivyo hajatafuta, hajakaa chini kuamini Yesu, hata nguvu hizi anaweza kutakaswa nazo.
The same way he has not sat down to believe Jesus, these forces, he can be cleansed from there.
Anaishi kama kitu cha nafsi, cha kawaida yake,
He's living like his normalcy,
lakini kinainuka kinamvunjia heshima muda baada ya muda.
but it springs up and breaks his honor after some time.
Hajatafuta wokovu kwa hili nalo.
He hasn't sought salvation in this area.
Na wokovu mpaka ukae chini
And salvation is until you sit down, you make your calculations.
upige mahesabu, mbona mimi naishi wokovuni hata ijapokuwa na uzima ule na baraka zile, lakini mbona nina utu?
Why do I live in salvation, though I have this life and these blessings? But why do I have a state with me?
Oni la mwingine sipokei, mawazo ya mwingine sipokei.
Somebody's warning I can't take. Somebody's ideas I can't take them.
Je, hali hii itaniokoa kweli?
This state here, will it save me truly?
Ndio, na baraka zote na kwa kweli.
Truly have the blessings, you all.
Je, ninajenga wengine nikiwa hali hii?
Am I edifying people with this state?
Langu ndo nataka watu walishike na walifuate, lakini la mwingine, je, mimi nami niwe hali hiyo?
I want people to take mine and follow me. But somebody's idea, I too,
Mpaka ujiulize, mbona mimi na hali ya kukwaza watu?
to be in that state is until you ask yourself, why do you have a state to offend people?
Basi unamtenda Mungu dhambi.
Now you're committing sin before God.
Haleluya.
Hallelujah.
Unamtenda Mungu dhambi.
You're committing sin before God.
Tumalize na Tito 2
We finish up with Titus. Titus 2,
uanze 11.
11.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
For the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men, teaching us that, denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in this present world, looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior, Jesus Christ, who gave himself for us that he might redeem us from all iniquity and purify unto himself a peculiar people, zealous of good works.
Amen.
Amen.
Mimi nikisoma hapo napata imani.
I read that place and get hope.
Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
The grace of God saving all men on earth.
Nayo inatufundisha kukataa mabaya na tamaa za dunia hii.
It teaches us to forsake evil and the worldly lust
Na tamaa za dunia hii.
and the lust of this world, that we may live soberly
Tupate kuishi kwa kiasi, tupate kuishi kwa haki, tupate kuishi kwa utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
and live righteously and live through fear in this present world.
Haleluya.
Hallelujah.
Tupate kuishi kwa kiasi, tupate kuishi kwa utauwa kwa ulimwengu huu wa sasa.
That we may live soberly and live godly in this present world.
Na awezaye kututakasa tuishi hivyo ni nani?
And one who can cleanse us is the Lord Jesus to live this way.
Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Maana alikuja chini ya jua ajitakasie watu wawe miliki yake takatifu.
Because he came under the sun to cleanse himself a people to be his own holy people.
Alikuja chini ya jua ajitakasie watu wawe miliki yake.
He came under the sun to cleanse himself a people to be his own.
Ni akina nani hao?
Who are they?
Wale wenye bidii, juhudi katika mema.
Those who are zealous in good works.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikafika mahali nikasema nitaishi hivi mpaka lini?
I got to a point and said, for how long will I be living in this manner?
Ndio nikatafuta missionary baba alifanya.
Then I sought missionary, our father.
Tena nikaendelea kutafuta na nikaendelea kutafuta na nikaendelea kutafuta.
Again, I continued seeking, and I continued seeking, and continued seeking.
Mimi mwenyewe najua bado natafuta mpaka leo,
Myself, I know. I'm still seeking even today.
sisemi nimekokata.
I don't say I've destined.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo muwe humu, Mungu anataka afanye kazi, ajitakasie watu awe miliki yake.
So be here. God wants to work and cleanse himself a people.
Anasema wale wenye juhudi.
He says those who are zealous.
Ndio ni nani yule Nikodemo akaenda usiku, maana akajipima na mafundisho ya Bwana Yesu,
That's why Nicodemus went at night. Because he went himself with the tidings of Jesus.
ndio akaondoka akasema, nifanyeje nizaliwe mara ya pili?
He left and said, what should I do to be born again?
Ni mwalimu wa Torati kweli, lakini alipopima mafundisho ya Bwana Yesu na yale hali zake zile, ni mwalimu kweli wa Torati, lakini akaona mimi napaswa toba tena, mimi napaswa kuzaliwa mara ya pili.
This is the teacher of the law. But when he weighed the teachings of Jesus with his state, he is the master of the law truly. But he said, I ought repentance. I ought to be born again.
Hakuenda usiku bure.
He never went at night in vain.
Napaswa mimi kuzaliwa mara ya pili.
I ought to be born again.
Kaenda kwa Yesu,
He went to Jesus.
akawa na juhudi ya kutafuta yeye.
He was zealous seeking.
Haleluya!
Hallelujah.
Akawa na juhudi ya kutafuta.
He was diligent to seek.
Yuko kwa Mungu leo, kwa Baba.
He is with God today.
Alikuwa na juhudi la kutafuta, akaacha walimu wake wa Torati kando, akaacha kubarikiwa kwake kando, akaacha kuponywa kwake kando, akajua mimi nina mambo ambayo yanapaswa kutakasika ndani yangu.
He was zealous seeking. He forsook his masterhood of the law and put all the positions aside and forsook the healing aside and knew I have issues that I ought to be sanctified in me.